Mitindo mingine ambayo tumeiga ni mambo ya sherehe. Jamii leo inashuhudia mitindo mipya mingi ya sherehe. Kwa mfano Christmas, Pasaka, harusi, Valentine. Ni mitindo tu, lakini inatukimbiza kimbiza, nakwambia inatukimbiza tutulii, na haina any spiritual value. Ni mitindo tu. Kwa mfano Father Christmas na mti wa Christmas. Nilikutana na mama mmoja anachechemea, anarudi Kinondoni, amebebelea ndala moja moja imekatika. Nini? Nimetoka kugombania mti wa Christmas pale kwenye traffic light pale, ilimwagwa michache na kwambia tumegombania mwanangu. Mimi nimepata aka. Yaani sijui Christmas hii itakuwaje na kamti kenyewe aka. Kwani Christmas ni mti? Lakini mama wa watu mpaka blouse imening'inia kushoto, ndala imekatika, kisa anagombea mti. No spiritual value. Hizi ni hila za Freemason, ni hila za mashetani. Wanataka kutuhamisha kwenye kitovu cha sherehe mtoto Yesu, watu wakomae na miti na Father Christmas. Kama hamjui hila ya shetani, Father Christmas ameletwa makusudi kutuondoa kwenye focus ya Yesu na kutupeleka kwake. Visikukimbize hivi vitu. Kule Ulaya wanamuita Santa Claus huyo Father Christmas. Alafu kuna sungura wa Pasaka. Sungura wa Pasaka na lile yai lake, Easter Bunny na Easter egg. Ni mtindo mwingine wa kipepo kabisa wa kutuondoa kwenye msalaba. Kule Ulaya ukimuuliza mtu Easter au Pasaka inahusu nini, atakwambia kasungura na kayai na kupeana zawadi. Wakati kitovu cha Pasaka ni msalaba wa Calvary na yule Pasaka wetu aliyening'inia msalabani, yani Yesu Kristo. Lakini kuzimu wako bize kutuderail, kututoa kwenye reli. Ashindwa shetani na mkia wake. Harusi, watu wanashindwa kufunga harusi leo takatifu, ndoa takatifu, eti anaogopa gharama, hana pesa ya keki, hana pesa ya vazi, hana pesa ya ukumbi, hana pesa ya champagne. Hivi vyote sio ndoa, ni mitindo tu. Uthamani wako hauongezeki wala haupungui kulingana na ukubwa wa sherehe. No, whether kuna keki au hakuna, hivi vitu visiwe sababu ya wewe kuhangaika hangaika. Nendeni kanisani na mwenzako, tumia hata bodaboda, hamna kujitaabisha. Usiige kama huna uwezo wa kukodi Land Cruiser, sijui wa kukodi Mercedes Benz. We mbebe tu besti yako tukaoe na kurudi zetu mgombani. Haleluya. Mwingine huyu aliamua kumweka mke wake kwenye bicycle moto. Kwisha habari. Taabu ya nini bwana, nipeni mke wangu mimi niondoke. Akaondoka na mke wake. Umemzidi nini wewe ambaye ulipanda Mercedes Benz? Umetumia milioni 30, umechakaza milioni 30 usiku mmoja na hauna kiwanja na hauna stuli ndani ya nyumba. Bibi harusi yuko hapa hapa mjini, bwana harusi yuko hapa hapa mjini. Kwa nini mfanye sherehe mbili na hamna kiwanja? Hawa wanachakaza milioni 26, hawa wanachakaza milioni 24. For what? Alhamisi na Jumamosi. Tena nina rafiki zangu waliokutana kwenye ukumbi ule ule. Yaani send off ilikuwa ukumbi huo na harusi sherehe ikawa ukumbi ule ule, walitofautiana siku tatu tu hapa katikati. Hawa wakatumia milioni 26, hawa wakatumia milioni 24 na hawana kiwanja, hawana friji, hawana stuli. Kama bibi harusi yuko Dodoma na wewe uko Dar, hiyo nitaelewa, mji mwingine na mji mwingine, lakini wote mko hapa hapa. Kwa nini msikubaliane kamati mbili zikachangisha pesa afu baadaye mkaunganisha shughuli? Nusu saa ya kwanza wazazi wa bibi harusi wanamsend off mtoto wao. Nusu saa ya pili wazazi wa bwana harusi wanampokea mtoto. Tunakata keki, tunagonga glass, tunaenda kulala, tumeokoa milioni 20, tumewanunulia watoto kiwanja. Haleluya.
Kwa hiyo lazima muwe na akili kama nyoka na wajanja, Biblia inasema. Amen.
Ponya moyo wangu, kuna wakati unachoka. Safisha njia yangu, sababu sioni. Safisha mawazo yamezidi uchafu.